Watu. Mungu huwa hamtokei mtu wa kawaida. Mungu huwa hajifunui kwa mtu wa kawaida.
Amina.
Mungu huwa hamtumii mtu wa kawaida.
Amen.
Ninaposema mtu wa kawaida, simaanishi mtu wa kawaida kimwili, yaani kwa maana ya kwamba hauna hela, hauna cheo, hauna mali, hauna muonekano, hauna vitu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninachomaanisha, Mungu anapotaka kumtumia mtu ama Mungu alipotumia watu tangu enzi za Biblia, Mungu hakutumia watu wa kawaida.
Amina.
Mungu alitumia watu ambao wako tofauti na watu wengine, hata kama kwa nje hawaonekani kuwa na sifa, hata kama kwa nje hawaonekani kufanania watu wa aina fulani, lakini alipoona kuna utofauti ndani ya hao watu na watu wengine, Mungu aliwatumia watu wa aina hiyo.
Amina. Amina.
Mungu huwa hatumii mtu wa kawaida.
Amina.
Mungu ana tabia ya kutumia watu tofauti. Hebu sema watu tofauti.
Watu tofauti.
Kinachozuia watu wengi wa Mungu wasimuone Mungu kwenye maisha yao, nataka unisikilize, ni kwa sababu watu wengi wamekuwa kama watu wengine.
Amen. Amina.
Wakati kanuni ya Mungu, Mungu ili amuinue mtu, Mungu ili amtokee mtu, Mungu ili haonekane kwa mtu, Mungu anatafutaga mtu tofauti katikati ya watu.
Yes. Amina.
Na Mungu hatumii watu wa kawaida. Simaanishi watu wa kawaida kimuonekano.
Amina.
Nje unaweza kuonekana huna hela.
Kabisa.
Nje unaweza kuonekana hauna chochote, huna vitu, huna mali, huna fedha, hauna cheo chochote.
Kabisa. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini ndani yako ukiwa mtu tofauti ndani yako, hao ndio watu ambao Mungu anatumiaga na ndio watu ambao Mungu anatafuta.
Amen. Amina. Kabisa kabisa.
Leo kanisani imekuwa ngumu sana kuona nguvu za Mungu ndani ya watu wengi kanisani. Kwa sehemu chache utaona kwa watu fulani fulani ndio ambao wakiwa kwenye ibada unaona kuna namna wanakutana na Mungu.
Amin. Amin.
Wengine unakuja unatoka kama ulivyokuja. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana unapokuja unakuja kama watu wengine,
Amina.
wakati Mungu huwa anatafutaga mtu tofauti.
Kabisa kabisa.
Kwa tunaweza kuja wengi mbele za Mungu, namna tunavyoweza kuondoka ni tofauti, itategemea na namna ambavyo tulivyoenda mbele za Mungu.
Yes. Amina.
Tuliendaje?
Amina.
Je, ulienda kama mwenzako alivyoenda? Ulienda kama watu wengine walivyoenda?
Hapo sasa.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anatafuta mtu tofauti.
Amina.
Mungu anatafuta mtu tofauti.
Amen.
Mungu anapotaka kuinua mtu kwenye familia, huwa anainua, huwa anatafutaga mtu tofauti, mtu mwenye mawazo tofauti kwenye familia, mtu mwenye maamuzi tofauti kwenye familia.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anatafutaga.
Amina. Amina.
Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri.
Amina.
Kinachokufanya ubaki kwenye kiwango kile kile ni kwa sababu wewe unaishi kama watu wengine wanavyoishi.
Yes. Kabisa kabisa.
Ukitaka kuona kuna matokeo ya mabadiliko yanaanza kutokea kwenye maisha yako, eneo pekee ambalo linaweza kukuzuia usiwe na matokeo ni kuishi kama watu wengine.
Yes. Amina.
Mungu anataka uwe tofauti.
Amina.
Unaweza kufanya biashara kama wao wengine wanavyofanya, lakini wewe fanya tofauti.
Amina.
Unaweza kufanya kazi kama wengine wanavyofanya, lakini wewe fanya tofauti.
Amina.
Watu wanaofanikiwa duniani ni watu wenye upekee, watu wenye utofauti na wengine.
Yes. Amina. Amina.
Hata tunapokuja kwenye maombi, tunaweza tukaingia kwenye maombi, namna tunavyojibiwa ni tofauti, inategemea na tunavyoenda mbele za Mungu.
Yes.
Kuna mtu anaomba kama mwingine anavyoomba.
Kabisa kabisa.
Kuna mtu anakuja mbele za Mungu kama wengine walivyoenda.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu katikati yao kuna mmoja alipofika mbele za Mungu akajitofautisha na wengine.
Yes.
Huyo ndiye Mungu huwa anamwangaliaga huyo.
Amina.
Ndio maana sadaka walitoa wote, lakini ikakubalika moja.
Amina.
Do you know ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaangalia hiki tunachokufundisha hapa.
Amina.
Kaini na Habili wakati wanaenda mbele za Mungu kutoa sadaka,
Yes.
Alienda kama desturi, alienda kama wengine wanavyoendaga, lakini Abili alivyoenda mbele za Mungu alijitofautisha.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Mungu anatafutaga watu tofauti.
Amina.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata hapa kanisani unaweza kubaki mtu yule yule kama utaendelea kuwa mtu yule yule.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Lakini unaweza kuwa mtu wa mabadiliko, ama unaweza kuwa mtu mwingine kama utakubali kujitofautisha.
Amina. Amina.
Saa nyingine umebaki kwenye level ile ile ya kiroho kwa sababu unaishi kwenye kiwango cha watu wengine.
Kabisa. Kabisa kabisa.
We hata wakati wa maombi, ili uombe mpaka uone wengine wanaombaje ndio na wewe uombe hivyo.
Amen.
Akiona watu wamepoa na yeye anapoa.
Hapo sasa.
Chemka na yeye anachemka. Akiona watu wanafanya na yeye anafanya.
Yes.
Mungu hatumiagi watu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anatafutaga mtu tofauti.
Amina.
Wakati wengine wamepoa, wewe unawaka.
Amina.
Wakati wengine wanaomba kawaida, wewe unaomba kwa viwango vya juu zaidi.
Yes. Amina.
Wakati wengine wameacha kuamini, wewe unaamini hapo.
Yes. Amina.
Mungu anatafutaga mtu tofauti.
Amen.
Kuna aina za familia zimebaki familia zina aina ya watu wanaofanana, aina ya maisha fulani mnafanana.
Amina. Kabisa.
Listen to me, ukinisikiliza vizuri leo unaweza kufanya mapinduzi ya hiyo picha inaonekana kwenye familia yenu.
Yes. Amina.
Kinachokufanya na wewe ufanane na ndugu zako ni kwa sababu unaishi kama wao.
Kabisa kabisa.
Siku ukianza kuelewa kwamba ili nipindue hii hali iliyoko kwenye familia hii, mimi natakiwa kuanza kujitofautisha.
Yes. Yes. Amina.
Biblia inasema Mungu akahitaji mfalme katika taifa la Israeli.
Yes. Amina.
Baada ya mfalme mmoja kuyapianga, kuyakosea, Mungu akaamua kutafuta mfalme mwingine.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akamwambia Samueli mtumishi wake, nenda kwenye familia ya Yese, kule nimejiandalia mfalme kule, lakini hakumwambia ni nani.
Amen. Yes. Amina. Amina.
Hakumwambia ni nani. Amemwambia tu nenda kwenye familia ya mtu fulani, pale kuna mtu nimemwandaa kuwa mfalme wa watu wangu.
Amina.
Lakini hakumwambia ni nani.
Yes.
Sasa angalia, kama kawaida ya wanadamu, mtumishi wa Mungu alikuwa mwanadamu, alikuwa anaangalia kama wanadamu wengine.
Amina.
Kuna kitu Mungu akamfundisha Samueli pale, naamini Samueli hakurudia makosa tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi unaniona hapa mwanangu, siangalii kama watu wengine wanavyoangalia. Nimejifunza kuangalia kama Mungu anavyoangalia.
Amina.
Hello?
Yes.
Biblia inasema mtumishi wa Mungu Samueli anaenda kwa familia ya Yese.
Yes.
Anafika hapo kama kawaida ya wanadamu, akawa anaangalia kama watu wengine wanavyoangalia.
Yes. Amina.
Kumbe Mungu alitaka Samueli awe na jicho la tofauti na watu wengine. Samueli akamwangusha Mungu.
Amina. Yes.
Akafika pale naye akaanza kuangalia kama watu wengine wanavyoangalia. Listen, ukitaka kufanikiwa kwenye hii dunia, kuwa na mtazamo tofauti na watu wengine.
Amina. Yes. Amina.
Angalia vitu tofauti na watu wanavyoangalia.
Kabisa kabisa.
Wakati wengine wanaangalia kawaida, wewe vione vitu kwa namna fulani hivi tofauti.
Amina.
Sio naongea na watu wananielewa vizuri. Samueli akafika hapo, akaanza kuviangalia vitu kimwili.
Amina.
Nimetumwa na Mungu, nimekuja kutafuta mfalme hapa. Mungu amesema amenichagulia mfalme kwenye familia yako. Letea watoto.
Amen.
Bila shaka atakuwa huyu. Eti kwa sababu ni mrefu mrefu, ana mbavu mbavu, kaenda hewani. Mtumishi wa Mungu akawa anaangalia vitu, anaangalia vitu, anaangalia vitu kimwili kama watu wengine wanavyoangaliana. Yaani akawa anaangalia kama ambavyo baba yake na Daudi alikuwa anaona.
Amina.
Yaani baba yake na Daudi aliona Daudi hafai, haistahili kuwa mfalme, mpaka akaita watoto wake wengine wote saba. Daudi akaachwa.
Yes.
Kwa sababu baba yake aliona Daudi hafai kuwa mfalme.
Amina.
Mtumishi wa Mungu naye akaona kama baba yake na Daudi alivyoona.
Amina.
Kumbe Mungu huwa anaangaliaga mtu tofauti.
Amina.
Hata kama nje mwilini watu wanaweza kuona hapa panafaa, lakini Mungu anaweza kuona, anaweza kuona kitu kisichofaa kuwa kinafaa.
Yes. Yes. Amina. Amina. Amina.
Mungu yuko hivyo.
Kabisa.
Ungeangalia mwilini, mimi na wewe tungesema kama Samueli.
Kabisa.
Tungesema oh, huyu ndiye anafaa kuwa mfalme huyu.
Huyu ndiye anafaa kuwa mfalme.
Amina.
Huyu ndiye anafaa kuwa mfalme.
Amina.
Lakini kumbe Mungu anavyoangalia ni tofauti na vile ambavyo wanadamu tunaangalia. Mungu huwa anatafutaga mtu tofauti.
Kabisa.
Hebu sema mtu tofauti.
Mtu tofauti.
Haleluya.
Amen.
Yale majamaa yameshazoeleka, yanaonekana kila siku yako pale. Kwa akili za kibinadamu zinawaza hawa ndio wanatakiwa kuwa wafalme. Kumbe sio.
Amina.
Mungu alipowakagua wote, Biblia inasema Samueli akawa anachukua moja moja.
Yes.
Haya, wa kwanza njoo, akaenda wa kwanza pale.
Amina. Amen.
Samueli anasema huyu ndiye. Mungu akimwangalia anasema hapana, kuna mtu namtafuta. Unaweza kujiuliza kwa nini Mungu aliwakataa wengine na aliona nini kwa Daudi mpaka aseme huyu Daudi ndiye? Wakati wale wengine walioletewa mbele za Mungu wale, kwa kuwaangalia walikuwa wanastahili kuwa wafalme. Biblia inasema wengine walikuwa wameenda juu.
Ah.
Wameenda juu.
Yes.
Ukimwangalia kwa macho unasema huyu ndiye, huyu. Huyu ndiye anatakiwa kuwa mfalme wa Israeli.
Amina.
Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa anaangalia kitu tofauti ndani ya watu.
Amina.
Alipopita wa kwanza akaona hapana, huyu hana ninachokitafuta.
Yes.
Akiangalia wa pili anasema hapana, huyu hana ninachokitafuta.
Amina.
Akiangalia watatu mpaka wa saba.
Amina.
Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli. Sasa Samueli akachoka. Akamwambia Mungu, sasa wote umewakataa na mimi naona kama wanafaa.
Amina.
Mungu akaanza kumwelimisha Samueli, akamwambia sikiliza Samueli, mimi Mungu niko hivi.
Yes.
Mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mimi Mungu huwa nina kanuni zangu.
Amina. Yes.
Kanuni yangu huwa natafutaga mtu ambaye yuko tofauti na watu wengine.
Amina.
Hawa nilivyowaangalia, sioni mtu mwenye sifa kama za Daudi.
Yes. Kabisa.
Kwani Daudi ana sifa gani?
Yes.
Mungu akaanza kumwambia Samueli, kuna mtu yuko huko, huyo yuko tofauti na hawa.
Amina. Yes.
Hawa ni kweli kwa mionekano wanaonekana, lakini kuna mtu yuko tofauti na hawa.
Amina. Kabisa. Amina.
Hawa hawajawahi kuua dubu, hawa hawajawahi kuua simba, lakini kuna mtu yuko tofauti na hawa.
Amina. Yes. Amina.
Kuna vitu ukivifanya vya tofauti na watu wengine, Mungu anaanza kukuangalia tofauti na watu.
Amen.
Kwenye kila kitu, iwe ni kwenye maisha yako ya kawaida mpaka kwenye mambo ya kiroho.
Amina.
Ukija kanisani, wacha kufanya kama watu wengine wanavyofanya. Mungu huwa anatafutaga mtu anayefanya vitu tofauti.
Amina. Amina.
Tutakuja kutoa wote, wewe toa tofauti.
Yes.
Tutaimba wote, imba tofauti. Kanisa tumepoteza ule uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu anakuja, anapoangalia, anatafuta watu tofauti, anawakosa kanisani.
Amina.
Anakutana na watu wa aina ile ile, yaani anakutana na watu wale wale.
Amen.
Watu ambao wakienda mbele za Mungu wakiwa wanaabudu, wanaabudu kawaida kama watu wengine wanavyoabudu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukija hapa saa ya kuabudu, unaanza kuabudu tofauti na watu wengine.
Yes.
Unaanza kunena kwa lugha.
Amina.
Wakati wengine wanashangaa, wanashangaa, shangaa, huyu naye kila siku nena. Watu wabaki kawaida, wajitofautishe.
Amina. Yes.
Sema mimi najua siri iliyoko kwa Mungu ili kuwatokea wanadamu.
Mimi. Amina. Amina.
Mungu anatafutaga mtu tofauti.
Yes.
Najaribu kuonyesha utofauti wangu kwa Mungu kwa sababu kuna namna nataka nikutane na Mungu.
Amina. Amina.
Utashangaa. Utashangaa wakati unajitofautisha.
Kabisa.
Kama ni saa ya maombi, wakati wengine wanaomba maombi ya kawaida kawaida, wewe unatoka kwenye hiyo level. Wakati wengine wanamwabudu Mungu kawaida, wewe unatoka kwenye hiyo level.
Amina.
Unamwabudu Mungu kwa namna ya tofauti.
Yes.
Hata wao wakiwa wanakuangalia wanasema hivi, huyu kwani yeye mbona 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 wewe unasema hamuelewi, ni hamuelewi nyinyi, hamfahamu, mimi najua siri.
Amina. Amina. Yes.
Ili nikutane na Mungu lazima niwe tofauti na nyinyi.
Amina.
Rama mama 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 renderebo shakaraba riba baba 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 ribo sakara mama mama.
Yes. Yes. Yes.
Wakati wengine wako kawaida, baba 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 baba, Mungu anashuka anaangalia anasema, huyu aliyejitofautisha huyu.
Amina. Yes.
Mwambie jirani yako, lazima ukubali kuwa tofauti.
Lazima kuwa tofauti.
Lazima ukubali kuwa tofauti.
Amina.
Mungu anatafutaga watu tofauti. Mungu alipoangalia, akamwangalia Eliabu akasema hapana, huyu hafai. Akamwangalia mwingine akasema huyu hafai. Akamwangalia mwingine hapana. Kuna sifa hawana. Kuna vitu vya tofauti nimeviona kwa yule, kwa hawa sijaviona. Hello? Biblia.
Biblia inasema siku moja walikwenda watu mbele za Mungu, wakaenda kutoa sadaka, wakatoa wengi. Yesu akiwa amesimama anashuhudia watu wakiwa wanatoa. Katikati ya wengi waliotoa akapatikana mtu mmoja.
Yes.
Yesu akasema, sikilizeni, kuna wote mmetoa, lakini kuna mtu mmoja hapa nimemwona ametoa.
Amina.
Yesu akawa anajaribu kuonyesha utofauti wa namna ambavyo watu kwa habari ya matoleo lazima watofautishwe, lazima wawe tofauti, ndivyo sadaka zao zionekane.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Watu wakauliza, kwa nini Yesu? Kwa sababu hapa kuna mabilionea wamekuja wametoa mahela mengi mengi hapa.
Yes.
Huyu mama ametoa senti 2 tu.
Amina.
Unasemaje huyu ndiye ametoa sadaka kuliko yule aliyetoa mamilioni huyu?
Amina. Yes.
Yesu akasema, hao wametoa kati ya vingi walivyo navyo.
Amina.
Lakini huyu mama ametoa kile cha mwisho ambacho ndio kilikuwa cha mwisho cha maisha yake.
Amina.
Huyu amejitofautisha.
Yes.
Haya ya sema amen.
Hey. Amen.
Unakuja kutoa sadaka kama wengine wanavyotoa. Toa kitofauti tofauti. Kwa nini nakufanya vitu kitofauti tofauti? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wengine wanatoa kawaida kawaida, wewe unatoa kwa namna fulani ya tofauti.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema Daudi akakumbukwa kutoa kule. Utofauti aliokuwa nao Daudi ukampa nafasi ya kuwa mfalme.
Amina.
Sio sifa. Kama ni sifa alikuwa anazidiwa mbali na ndugu zake.
Amina.
Lakini kale ka utofauti ambako Daudi alikuwa nako, kale kakamshawishi Mungu kusema huyu ndiye anatakiwa kuwa mfalme.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikabadilisha taswira ya familia ya kina Daudi, kwa sababu tu kuna mtu mmoja alikuwa tofauti na watu wengine.
Amina.
Nimesema unaweza kuamua kuanza kujitofautisha, ukabadilisha hali ya hewa ya familia yenu.
Yes.
Ukabadilisha historia mbaya iliyoko kwenye familia yenu.
Amina.
Sio kwenye familia yenu, nisikilize vizuri.
Yes.
Watu hawajafanikiwa. Hakuna hata mtu mmoja ambaye amefanikiwa.
Kabisa.
Wote ni wachoka mbaya, na wewe unataka kuwa kama wao.
Amina.
Unaishiishi kama wao.
Kama wao.
Nini matokeo yake?
Amina.
Maana yake ni kwamba mnakuwa watu wale wale, familia yenu inakuwa na watu wale wale.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ibada nyingi zinakosa matokeo kwa sababu ibada zinafanyika zile zile.
Kabisa. Amina.
Hapa tunataka vitu vya tofauti.
Kabisa.
Wacha Bwana atubariki, na majira yanakuja Bwana atatubariki.
Amina. Amina.
Tunataka tuwe na vitu tofauti. Yaani ukija ibada ya hii, ukija ibada hii unakutana na vitu tofauti. Kuanzia kwenye masomo, watu wanavyoimba, watu wanavyoabudu, lazima ukija utakutana na vitu tofauti.
Amina. Yes. Yes. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ha? Mwambie jirani yako, ninakataa ukawaida.
Ninakataa ukawaida.
Ninajitofautisha kwa jina la Yesu Kristo.
Najitofautisha kwa jina la Yesu Kristo.
Biblia inasema siku moja Yesu yuko na wanafunzi wake. Yesu akawauliza wanafunzi. Akawa anajaribu kutafuta hivi hao wanafunzi hawa kuna mtu tofauti kweli? Mbona nawaona kama wanafanana na mimi nataka mtu tofauti hapa.
Amina.
Yesu akaanza kuwauliza wanafunzi, eti huko nje huko mnaposikia sikia watu wananisema mimi ni nani? Majitu yanayoishi kwa kufanana yakaanza kujibu.
Amen.
Yakaanza kujibu kikufanana fanana. Wanasema ni Elia, huyu naye wanasema ni Elia, mwingine wanasema jamaa mmoja alikuwa pale alikuwa anaelewa siri inayokufundisha hapa kwamba Mungu anatafutaga mtu tofauti.
Amina.
My God.
Amina.
Jamaa mmoja alikuwa pale, wakati wengine wanaropoka ropoka wanajibu jibu, yeye akatulia, akamwangalia Yesu, akagundua hapa Yesu anatafuta mtu tofauti.
Yes. Amen. Amina.
Anatafuta mtu atakayejibu tofauti.
Yes.
Jamaa akasema, bila shaka wewe ndiye Kristo.
Yes. Amina.
Yesu akasema, oh.
Yes.
Petro, nisikilize, Petro akapata kibali kuliko wanafunzi wengine.
Amina. Kabisa kabisa.
Si kwa sababu alikuwa tofauti na wanafunzi wengine.
Yes.
Kwa muonekano wa nje Petro alifanana na wengine, lakini kwenye ulimwengu wa roho Petro aliamua kujitofautisha na wengine.
Amina. Amina. Yes. Amina.
Alipata.
Amina.
Unajua funguo, ile funguo hakupewa Yohana, hakupewa Yakobo, alipewa Petro.
Yes. Mm. Amina. Yes.
Kitabu kile cha Mathayo sura ile, angalia pale, nataka uangalie hivi namna ambavyo Mungu anatumia watu.
Amen.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Aha. Ha. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 19.
Mathayo 16 13 mpaka 16.
Aha. 16. Biblia inasema aha.
Nasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Aha. Aha. Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu wanasema mimi mwana wa Adamu ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji.
Wakasema aha. Wengine wakaanza kuja, sikiliza majibu ya watu wa kawaida, watu wa kawaida. Wewe ni Yohana Mbatizaji. Watu wa kawaida huwa wanaishi maisha ya kulipua lipua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huwa wanaishi maisha ya kawaida kawaida. Yaani ukiangalia vitu vyao ni vya kawaida kawaida.
Kabisa.
Kuongea kwao ni kwa kawaida kawaida. Kuwaza kwao ni kawaida. Katikati ya wanafunzi nilionao hapa, hivi nina mtu ambaye anaweza kunielewa, mtu ambaye naweza kujifunua kwake, mtu ambaye naweza kumwamini, kumpa vitu, kumpa zawadi.
Amina. Amina. Yes.
Kumbuka hapo Yesu alikuwa ametarajia watu wapewe funguo. Kama wote wangelijibu kama Petro, zile funguo asingepewa Petro, wangepewa wanafunzi.
Amina. Amen. Amina.
Lakini kwa sababu waliishi kwenye fungu la kawaida la watu wengine, wakasahau kujitofautisha.
Yes. Mm.
Mtu aliyejitofautisha akakutana na hiyo neema. Biblia inasema wakaanza kujibu, huyu anasema ni Yohana, wengine anasema ni Yeremia, wengine anasema ni Elia.
Amina. Amen. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, okay, sawa, hao ni watu. Nyinyi mnasemaje?
Amen. Simon Petro akajibu
Petro akajibu.
akasema,
Angalia mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia mtu tofauti. Mtu tofauti hata mawazo yake hayawezi kufanana na watu wengine.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza kuwa mtu tofauti hata namna ya kufikiri, hata namna ya kuwaza, namna ya kujibu.
Amina. Amina. Yes.
Anza kuwa mtu tofauti.
Amina.
Kuna saa kuna wengine mko hapa, maisha yenu yamekuwa milima kwa sababu mmekuwa watu wale wale.
Amina.
Kuna mahali Mungu hatataka maombi yako ili ajifunue kwako.
Mm. Kabisa.
Kuna saa tu Mungu atataka kuona ule utofauti wako katikati ya watu, katikati ya vitu, namna ambavyo unajitofautisha ili aonekane.
Amina. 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 Yes. Amina.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Amen.
Hello?
Amen.
Wangapi mnanisikiliza vizuri? Biblia inasema Yesu akawauliza swali, nyinyi mnasemaje? Mmejibu namna ambavyo watu wanasema kule.
Amen.
Nyinyi mnasemaje? Jamaa akanyamaza kimya. Mtu mmoja akaangalia, akasema, mimi siwezi kufanana na haya mambo Mungu ambayo hayaelewi tuliye naye ni nani. Mimi niko tofauti na hao watu.
Amen. Yes.
Mimi niko hapa naelewa kinachoendelea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitakuwa sehemu ya hao walioshindwa.
Amina.
Sitakuwa sehemu ya hao ambao wamefeli.
Amina.
Sitakuwa sehemu yao.
Yes.
Wakati wengine 11 wamenyamaza,
Mm.
Petro akajibu. Biblia inasema Simoni Petro akajibu akasema,
Wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Yesu akajipatia mtu tofauti. Hebu sema mtu tofauti.
Mtu tofauti.
Yale 11 yote yamesimama yanaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali maisha yako yamekwama kwa sababu tu ulitakiwa kuanza kujitofautisha ili ukwamuke kutoka hapo.
Amen. Amina. Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri.
Amina.
Ili utoke hapo mahali uende. Kuna namna tu Mungu anasubiri uanze kuwa na akili ya kuanza kujitofautisha.
Amina. Amina.
Angalia neema aliyokutana nayo Petro, ambayo ilitakiwa ianguke kwa wote, lakini kwa sababu wote waliishi kwenye fungu la kawaida, yani wote walikuwa, Petro akaamua kujitofautisha.
Amina.
Angalia hii kitu inamkuta Petro.
Amina.
Biblia inasema mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia Petro, heri wewe Simoni.
Mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona.
Cha kwanza hicho, Simoni akawa heri. Hebu sema heri.
Heri.
Unaposikia heri, maana yake ni neema ama mema.
Amen.
Heri, heri wewe
Amen.
Mko wengi hapa alafu niseme, "Hey wewe."
Amen.
Unajua kuna namna, kuna kaneema fulani hivi.
Amina.
Heri wewe Simoni. Aha.
Heri wewe Simoni Bar-Yona. Kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili.
Kwa sababu mwili na damu Havikufunuliwa hili.
Bali Amen.
Tulia hapo. Mwambie jirani yako kwenye mambo ya kiroho. Mwambie kwa sauti kabisa, kwenye mambo ya kiroho.
Kwenye mambo ya kiroho hutafanikiwa Ukiwa kimwili.
hutafanikiwa ukiwa kimwili mwili. Watu ambao wako rohoni ndio wanapataga neema za roho.
Watu ambao wako Wanapataga neema za roho.
Wewe unakuja hapo, unakuja kimwili mwili, ukija hapo unashangaa shangaa. Wakati wa maombi unashangaa shangaa. Yaani ibada tangu mwanzo mpaka mwisho.
Amen.